Neema ilichofanya, yani imesupply everything ambayo Yesu amelipia. Kwa sababu neema haisupply chochote ambacho Yesu hakulipia, lakini neema ina supply everything ambacho Yesu amelipia. Alafu ili uweze kubenefit na neema unahitaji imani, ndio ilink kwenye hiyo neema. Ndio maana inasema kwa neema tumeokolewa kwa njia ya imani. Unaona? Maana yake ijapokuwa neema imesupply, ukishindwa kuamini hutoweza kubenefit na kile ambacho neema imesupply. Unaelewa ninachozungumza? Kwa sababu kuna mtu anasema, unajua bwana, unataka kupotosha neema. No, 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 no. Kwanza neema nani anaweza kuipotosha? Inajitegemea, inajisimamia, huwezi kuipotosha. Yaani ndivyo ilivyo. Na neema ni kitu free, bure. Lakini ili ukipata hicho bure unahitaji imani. Na imani sio kitu cha kuzalisha wewe. Imani huja kukusikia, kusikia neno la Mungu. Na hilo neno la kusikia sio ulisikia jana na juzi. Mungu alipokuwa na wasupply wana wa Israeli mana, walipokuwa wakipata, wengine walikuwa wanataka kuchukua, wachukue ya kula mwezi mzima. Ilikuwa inatokea nini? Kwa sababu Mungu alitaka wawe na day by day communion. Unaona? Ili wajue yeye ndiye source ya uzima wao. Alitaka namna hiyo. Mungu ni Mungu wa familia, wa fellowship, wa mahusiano, wa ushirika. Hakumuumba mwanadamu awe independent of him. Unaona? Amemuumba mwanadamu aweze kumdependi Mungu.